Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wanataifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari juma la tatu la mwaka B wa kanisa. Tusikilize masomo yanayotuongoza.
Somo la kitabu cha Nabii Yona sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 5 na aya ya 10. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akisema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Mungu akaona matendo yao, ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akalighairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda, asilitende. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio. E Bwana, unijulishe njia zako. E Bwana, unijulishe njia zako. E Bwana, unijulishe njia zako. Unifundishe mapito yako. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, E Bwana, kwa ajili ya wema wako. Bwana yu mwema mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole atawaongoza katika hukumu. Wenye upole atawafundisha njia yake.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo.
Sorry, rudia.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 7 aya ya 29 hadi ya 31. Lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa wale walio na wake na wawe kama hawana, na wale walio kama na wale waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama hawafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu, na wale wautumiao ulimwengu huu kama hawautumii sana, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita.
Neno la Bwana. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Haleluya, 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 haleluya.
Somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 14 mpaka aya ya 20. Hata baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njoni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Neno la Bwana. Wapendwa na taifa la Mungu, masomo haya ya juma la tatu, hasa somo la kwanza na somo la Injili, yanaeleza watu wa makundi mawili walivyoitwa kutekeleza utume waliokuwa wameitiwa na Mwenyezi Mungu. Somo la kwanza tunamwona Nabii Yona akiitwa na Mwenyezi Mungu kwenda Ninawi kuambia kwamba watubu dhambi zao na waachane na makosa yao. Somo la pili tunaona Yesu anawaita wafuasi wake wa kwanza, Andrea na ndugu yake Petro na Yakobo pamoja na ndugu yake Yohane. Tuanze tafakari hii na somo la kwanza. Pengine ni vema ukipata muda usome kitabu kizima cha Nabii Yona. Kitabu hiki kina sura 4. Ni hivi, Mungu alimuita Yona aende Ninawi kutangaza kwamba watu watubu waachane na makosa yao, kwa sababu walikuwa wanatenda makosa mengi makubwa hata madogo ambayo Mwenyezi Mungu hakupendezwa nayo. Lakini Yona badala ya kwenda huko Ninawi alipanda meli inayoenda Tarshishi, kinyume kabisa cha uelekeo wa Ninawi na umbali mrefu kwenda huko. Kwa nini Yona aliamua kukataa wito wa Mungu mara ya kwanza kwa kwenda Tarshishi badala ya kwenda Ninawi? Ni hivi, Ninawi ulikuwa mji wa ufalme wa Waasiria. Waasiria ilikuwa ni ufalme mwenye nguvu, na miaka ya nyuma kabla ya Yona kuitwa, ufalme huo ulivamia Uyahudi, zile falme za kaskazini, ukawapiga Wayahudi wale na ukawapeleka utumwani. Kwa hiyo Wayahudi wale akina Yona walikuwa ni maadui kwa wale watu wa Ninawi wa Asiria, kwa sababu waliwapiga wakawatesa na kuwapeleka utumwani. Kwa hiyo Yona aliona kwamba kwa kwenda kuwahubiria watu wa Ninawi, maana yake watatubu na hawatapata adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe kwa mawazo yake Dawa ni kutokwenda kuwahubiria, wabaki katika dhambi zao na Mwenyezi Mungu aweze kuwapa adhabu ili wakome. Kwa hiyo unaona ilikuwa ni kama kisasi cha aina fulani. Ukisoma kitabu kile, inapofika safari aliyokuwa anaenda kule Tarshishi, wanamtuma baharini, wanamtupa baharini kwa sababu aliona ni kama analeta mkosi, wanaanza kupata shida mule baharini, na anamezwa na samaki, anabaki tumboni mwa samaki kwa siku 3. Lakini akiwa ndani ya samaki huyu anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwokoa, badala yake angeweza kuzama kwenye kilindi cha bahari. Samaki anamtapika Yona kwenye nchi kavu, Yona anaokolewa. Sasa somo la leo ni Mungu anamwambia kwa mara ya pili sasa, Yona, nenda Ninawi ukawahubiria wale watu. Na Yona anaenda. Lakini kadiri ya somo hili tulivyosikia, mji wa Ninawi ulikuwa ni mwendo wa siku 3. Yeye bado alikuwa bado hajakuwa na mapenzi ya kuwahubiria. Alienda mwendo wa siku moja na akasema maneno machache kwamba watu wa Ninawi tubuni, vinginevyo mtaangamia, na akaachia hapo. Kwa unaona hakujitoa kabisa kuwahubiria watu, kuingia ndani kabisa mwendo wa siku 3, alikuwa bado hajafurahia kwamba watu wale waweze kuokoka. Lakini watu wale walitubu, wakavaa nguo za magunia, tangu yaliye mkubwa hata yule aliye mdogo, na Mungu akaona matendo yao, na hivyo Mungu akagairi kuwapatia adhabu. Hicho ndicho kitabu ambacho tunakiona tulichokisikia sehemu ya sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na mstari wa 10. Hii inatufundisha nini mimi na wewe? Kitu cha kwanza ni kwamba tunaitwa na Mwenyezi Mungu. Tunapoitwa na Mwenyezi Mungu tutekeleze wito tunaoitiwa na Mwenyezi Mungu. Pengine tunaweza tukawa na tofauti zetu, lakini wito wa Mungu inabidi tutekeleze kikweli kweli. Lakini sambamba na hilo tunalojifunza ni kwamba unaona sisi binadamu tuna mapungufu mengi. Tunaweza tukawa na chuki, tunaweza tukachukiana, tunaweza tukapiana visasi, lakini hilo sio lengo la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana huruma kwa wote na Mwenyezi Mungu anataka tupendane. Na kumbe Yona pamoja na ubinadamu wake alipaswa atii wito wa Mwenyezi Mungu, lakini Mungu anavyotutaka ni kwamba tupendane. Zile chuki tunazokuwa nazo, matendo mabaya tunayotendeana mbele ya Mwenyezi Mungu si mazuri. Mfano huu wa Yona utufundishe mimi na wewe kuacha wivu, kuacha kiburi, kutendeana mabaya. Na hivi kila mmoja jitafakari, mimi na mwenzangu mahusiano yakoje? Mimi na wenzangu, je, ninalipiza kisasi? Mimi na wenzangu nawatakia mabaya wapate? Kwa sababu wakati mwingine sisi kama binadamu tunaweza tukawa na hisia za hivyo, hasa kwa wale watu ambao wanakuwa wametutendea mabaya au wale watu ambao tunaona ni kama maadui zetu. Mungu atusaidie kuepukana na chuki na ubaya kati yetu sisi binadamu, na badala yake tupendane. Somo la Injili tumelisikia ni Yohane ametiwa gerezani. Yesu anaenda Galilaya, anahubiri habari njema akisema kwamba ufalme wa Mungu umetimia, na anaenda na ujumbe kama ule ambaye alikuwa amepewa Yona kupeleka Ninawi, kwamba watu watubu na kuiamini Injili. Kutubu na kuiamini Injili, maana yake kutubu ni kuachana na maisha yetu ya zamani, maisha ya dhambi, maisha ambayo si mazuri, kuvaa utu upya, kuachana na maisha ya kale kama Mtume Paulo anavyoandika, na kwamba tuiamini Injili, Injili ambayo ni habari njema, Injili hii ambayo inaleta ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini hapa sasa unaona Yesu, kwa sababu alijua hawezi kuifanya kazi ya kuhubiri neno la Mungu, anawaita wafuasi wake wa kwanza, Andrea na ndugu yake Simoni, na Yakobo pamoja na ndugu yake Yohane, ambao walikuwa ni wavuvi wa samaki, na anawaambia kwamba watakuwa wavuvi wa watu. Kumbe Yesu anatafuta wafuasi wa kwanza kabisa ambao ndio wasaidizi wake, ambao baadaye aliongeza hii idadi wakawa mitume 12, na hawa akawafunda kwa kipindi cha takriban miaka 3. Kumbe baada ya hapo Yesu alipokamatwa, akateswa, akafa, akafuka na kupaa mbinguni, hao mitume sasa ndio wakaendelea kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo, Kwa karne hata karne. Ndiyo maana hata sisi neno hilo la Mwenyezi Mungu, habari njema zimeweza kutufikia. Kwa hiyo unaona sasa mitume walivyoitikia wito wa Bwana wetu Yesu Kristo, tumeambiwa kwamba mara wakaziacha nyavu za baba yao walizokuwa wanazitumia na chombo kile, wakamfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona jinsi walivyoitikia wito walioitiwa na Bwana wetu Yesu Kristo ni tofauti na Yona. Na sisi kila mmoja wetu anaitwa kuwa mtume. Kila mmoja wetu anaitwa kutangaza neno la Mungu kwa namna yake ambayo anaishi, kwa maisha anayoishi, uwe padre, uwe mtawa, uwe mlei, uwe mtoto, uwe mwanafunzi, uwe mfanyakazi, kila mtu kadiri ya maisha yake alivyo, tunaitwa kumwendelea kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maandiko haya matakatifu yatangaza kwa watu, lakini vile vile kwa maisha yetu ambayo tunaishi. Wewe na mimi tumtangaze Bwana wetu Yesu Kristo. Tumalizie tafakari hii na somo la pili lililokuwa linatoka barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Korinto. Yesu anaposema kwamba muda uliobaki ni kidogo, wale ambao wanawake wawe kama hawana, wale ambao wanalia wawe kama hawalii. Anapotaka kusema kwamba tutumie ndoa kwa wale wenye ndoa, machozi, furaha, pengine biashara zetu na kila kitu, ili vitusaidie kumpenda Yesu zaidi. Yesu hachukii na mambo ya kidunia. Yesu hachukii watu wawe na ndoa, anapenda watu wawe na maisha ya ndoa. Yesu anapenda watu wafanye biashara. Yesu anapenda watu wafanye shughuli zao zote. Lakini zile shughuli tulizo nazo, maisha ya ndoa tunayokuwa nayo, au pengine hata watawa, au pengine hata mapadre, shughuli zote hizo zitusaidie kumwelekea Mwenyezi Mungu zaidi. Yesu alikuwa anataka kusema kwamba wakati mwingine katika maisha yetu sisi, shughuli zetu za kila siku, maisha yetu ya kila siku, tunajishikamanisha nayo kiasi kwamba Mwenyezi Mungu tunampatia nafasi ya pili. Mfano mzuri, kama wewe ni mfanyabiashara, biashara yako isikufanye umsahau Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni mfanyakazi, kazi unayoifanya isikufanye umsahau Mwenyezi Mungu. Utenge muda fulani kwa ajili ya kumpa Mwenyezi Mungu nafasi. Na ndiyo maana ukisoma Injili ya Luka, hata ukisoma Injili ya Mathayo, Yesu alipomjibu wale waliomuuliza amri kubwa ni ipi, alisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Baada ya kumpenda huyo Mwenyezi Mungu, sasa ndipo mpende jirani yako na vitu vingine. Kumbe maisha yetu, kazi zetu, shughuli zetu tuwe nazo, tuendelee nazo, lakini zitufanye tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Tutumie muda tulionao huu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika maisha yetu ya kila siku hakuna mtu ambaye ana uhakika au ana garanti kwamba nitaishi mpaka lini. Kumbe tumpe Mungu nafasi katika maisha yetu ili Mwenyezi Mungu ayatawale maisha yetu. Tumshukuru Mungu kwa nafasi hii, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neno hili, na tukizingatia kwamba Jumapili ya tatu ya kila mwaka, kipindi cha kawaida, Baba Mtakatifu mwaka 2019 alitangaza kwamba Jumapili hii ni ya neno la Mungu. Ni ya neno la Mungu kwa sababu gani? Anataka tutafakari, tuone neno la Mwenyezi Mungu linatusaidiaje katika maisha yetu, kwa sababu wengi wetu pengine hatusomi neno la Mungu, wengi wetu hatutafakari neno la Mungu. Lakini ukiangalia tutamjua Bwana wetu Yesu Kristo kupitia neno la Mungu, injili zake. Tutajua ujumbe wa Mwenyezi Mungu kupitia maandiko matakatifu. Jumapili ya tatu ni ya neno la Mungu. Tulisome neno la Mungu katika familia zetu, katika ofisi zetu, maeneo yetu ya kazi, na neno la Mungu liyaongoze maisha yetu. Na kutakia siku njema ya neema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.